Was geht ab? Germany. Sasa tuko ni fall. Oh, spring ilikuwa April. Kibitu unichanganya. Tuko fall sasa. Kanjeve kameanza kuingia kiasi. Ile tutakuwa na freeze sasa. And then after hapo tunaingia winter officially. So niliwaambia Germany hakunanga chakula. Chakula iko huku ni Wajerumani. Ukujua ukiwa foreigner utaumia. Lazima ukule food zao, usipokula food zao utateseka. So unapata wasee wamefika huku, ulikuwa umezoea sembe ukiwa Kenya, githeri. Food gani ingine ya Kenya? Chapo. Kufika huku hakuna mama yako. Lazima ukule food Wajerumani wanakula. Ile food huku wanakula most ni viazi. Viazi nayo wanachezanga nayo. Kuna salad mpaka ya viazi. Kuna sijui nini ya viazi. Viazi inachomwa na ngozi, wanakula na ngozi. Viazi. Huku ni kama Nyandarua. Cash crop ya Nyandarua ni mawaru. Ndio huku sasa. Cash crop ya Germany ni waru. And then after hiyo kuna Wurst. Wurst ni kama sausages za Wajerumani. Si same za Wakenya. Sausage zao ni mbaya, my friend. Unakula saa hizi sausage asubuhi lakini una belch mpaka jioni. The same same harufu ya sausage unaisikia ukibelch. Si kama za Kenya. Za Kenya after 1 hour na kachumbari yako iko fit. Ishafanyiwa nini digestion iko sawa. Huku lazima utasuffer. So huku Germany hata ukiwa Mwafrika useme unataka kupiga githeri, githeri haiwezi kuwa same na ya Afrika juu maharagwe ni ya mkebe, mahindi ni ya mkebe. Hiyo mahindi ya mkebe bado utengeneza salad. Salad yao wanakula wanaweka mahindi hii ya farasi. So ukitaka kula githeri tamu unangojanga siku kaa ya summer saa hizi wamepanda, and then you are allowed to take like 5 maize. Mahindi tano unavuna kwa shamba ya mtu. Ikuangi ya mtu but ni ya serikali, kama ya serikali ama ni ya mtu sijaijua. So saa hizi napeleka huko. You are allowed kuvuna mahindi tano, maximum 5. Usipitishe hapo. Ukipitisha hapo wewe ni mwizi. So nataka kwa nini kuwaonyesha venye si uchuna hizo mahindi. But leo sitachuna. Na ngoja jioni kagiza kakiingia sasa nichune mingi. Nikichuna mingi hizo mahindi nikuje home nichemshe, kisha chemsha niweke kwa fridge. Nikulange tu nini all winter. Nataka mahindi ya like 6 months, 5 months ama 6 months. Unachukua, unadondoa, ukishadondoa, una boil, ukisha boil una pack kwa karatasi, unaweka kwa deep freezer. So hiyo mahindi itakaa hapo mpaka winter yote ishe, mpaka next summer tena tuibe mahindi. So nataka kupeleka place mahindi iko, lakini sasa hivi mkiona juu you can use this evidence against me in the court of law, alafu mimi nishikwe niitwe mwizi. But naonyesha tu saizi chakoma na tu kuonyesha venye zinakaa juu ni mahindi fresh na zimeiva, mahindi ya kupiga githeri, si ya kukula. Hiyo huwezi kula. Ukitaka kula unakula ingine soft ya farasi, but bado hii ni ya farasi but ni yellow, but ni ile imekauka ya mahindi. Ukula githeri unasikia ni kama ya Kenya. Sasa nitakupeleka huko muone. So leo ni saa 2, hebu angalia venye kumeboeka huko. Kumeboeka. Germany saa weekend ni kama mko jungle. Kuna watu kwa barabara. Ona. Acha niwaonyeshe. Ona. Ni mimi tu. Alafu Wajerumani wanaanga nyumba kama za US ati mbona na nyumba yake. Nyumba zinakaa hivi. Ona magari. Magari na benga huku hakuna gari expensive. Gari huku gari ni mzee. So huku ndo Germany kwetu. Mambo huku ni tofauti kabisa. So bado mnakumbuka ile job yangu ya gazeti. Hii job yangu ya gazeti imenitesa. So hii area yote nimezunguka hii. Hii area yote. Usiku wa manane saa 9 umezunguka, unapeleka magazeti. Ndio watu wasome gazeti by 7 am ama 6 am. Ukienda job unapata gazeti yako iko ready. So huku kote nilikuwa nazunguka, umeona? Huku kote. Nimezunguka. Job yangu ya FAO first in Germany. Hiyo ni sitaisahau hiyo. Hata niende wapi. Job ya kwanza, umeingia sasa Germany ile inaitwanga orientation ndio hiyo sasa. Alafu kama una nyumba unabai gari kama hiyo. Unaona kama hiyo ni nyumba na bado ni gari. So unatembea nayo mchana, ikifika jioni una park, unaishi ndani, unaona ndio hiyo. So saa hizi iko tu msee ako ndani, hata hii msee ako ndani amerelax tu. So shamba iko mbali sana. Huko kote ni mashamba, alafu place tunaenda ni mashamba bado. So leo nataka tu kwanza kuna shambani muone. Muone mashamba za huku. Nishatembea huko but mahindi bado iko imemea. Ndio ujue in Germany mahindi yao inameanga na 3 months.
Inapandwa saa hizi, after 3 months wase wanavuna mahindi. Alafu haimei ati kubwa sana kama za Kenya, ni refu. Ni kama katumani, but mahindi ni kubwa. Mahindi ni nono. Hey, German technology. I think ni fertilizer yao and then ile breed ya mahindi yao ni tofauti sana. Hiyo venye inapandwa, inapandwa na machine, inavunwa na machine, kila kitu ni machine, and then hiyo maya mbegu it's like wana modify, inakuwa kitu kama inaweza mea na 3 months itakuwa ishakuwa ready. Ona pia hiyo gari. Hiyo gari bado ni nyumba na bado ni gari. So unaweza tembea nayo mchana, uzunguke nayo, ukishazunguka ikifika jioni unapark hivyo, una relax ndani. Mambo Ulaya. So huku Germany inafaa ujue wazungu wako na fake smile na wazungu hawatupendi. Wenye tu wanakupenda ni wachache. Like you can count. Huyu mzungu anakupenda, huyu hakupendi. Unaweza kaona vidole. But hao wengine wote ni fake. Mzungu pia anajua kutumia watu. Wazungu usicheze na wao. Fake smile. Tena mzungu anaona uko serious, ana smile hivi. Hivyo. Ana smile hivi, una smile. Yako ni real, yake ni fake. Alafu mkipitana anakasirika. Like in Germany, they are always like ni kama walikuwa na fight na mtu, wamekasirika tu. They are very boring. So imagine in Germany, so angalia weather, good weather, nice weather. Weather imetulia, but Germans themselves very boring. They never go for holiday. The only activity they do ni riding bicycle, Taking dogs spazieren. Spazieren ni kutembea jioni, kupeleka mbwa yako nini na nini, ile kuendesha scooter jioni, walking. Pia spazieren gehen. Hii ndio nini ya Wajerumani, but another activities hawakunanga. Na imagine weather smart hivi, you can do something good, uenjoy na maisha, uende holiday. Club inafungwa saa 2, nenda hapo by 4 5 club ishafungwa. They just like investing. So mahindi ndio hii, mahindi ndio hii hapa, mahindi ishakomaa, mnaona? Ndio sasa mahindi, unaona size ni kidogo, but mahindi ni kubwa, hata ishakauka. Alafu kuna sukuma hapa. Unaona sukuma? Sukuma ndio hii tena hapa. Sukuma. So hapa ni vizuri kama kuna kisiagi, unaweza kuja msiage mahindi, uvune mahindi msiage na uchukue hapa sukuma hapa, ndio hii sukuma. Uchukue sukuma ukapike ugali na sukuma, you feel like you are in Kenya. So mahindi ishakomaa, mahindi ndio hizi. Alafu mashamba ni mingi, unacheki shamba ni mingi sana na yote imekomaa. Ona, ona, ipeleke polepole tu. Mahindi ndio hizi sasa. Sasa hizi jioni ukikuja, I think nitaanzia hapo. Hizi zote nitawavunia hizi. Hizi zote. Unafaa uchukue 5 but siwezi chukua 5. Hai, napenda mahindi. Ona tu mahindi. Mahindi ndio hizi. Acha nionyeshe vizuri close up. Ona. Ishakomaa yote. Mahindi imekomaa everywhere. Mahindi ndio hii sasa. Mahindi. Ah, hey, mama yangu we. Eh? Leo githeri itakuwa moto. Hii winter yote nitajienjoy. Ona, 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 ona. Ona huko kote. Hadi huko juu. So, shaonyesha mahindi. Hii ndio mahindi yetu. Na hii mahindi ni yetu sisi wote. Sasa hizi chukua ni mchana. Ona manyumba huko. Sasa wanaangalia. Niwaambia ni Germany. Funny thing in Germany, unaweza kumeka hivi, unadhani no one is watching you. But grandma, German grandma ni wanoma. Wako tu pale kwa madirisha wanakuangalia tu. So naweza kuja hapa nichukue mahindi, nichukue 5, niseme nichukue more than 6. Kumbe shosho tu ako tu pale anahesabu. After tu umetoka hivi, anapigia mwenyewe. Hey, there are black people there who took like 8 maize. Anahesabu tu polepole na huko juu. So kama ni usiku, hapa ni giza tupu, hakunanga watu. Unaweza kuja, uchukue mahindi, uende home uchemshe, uweke kwa fridge and then unapika githeri yako mosmos, una enjoy life in Germany. Sasa ni hivyo, nilikuwa nawaambia. Chaonyesha mahindi. Hii area yote ni mahindi yote yote. Huko kwote ni mahindi.
So guys, thanks for watching. Thanks for always watching my videos. So make sure you subscribe, give the video a like, and I'll see you on the next one.